Tamba huyu.
Mzee taratibu. Hapa pana utaratibu wake. Sio unatoka kwako unakimbia uingie ndani kama unaingia kwako mzee. Marufuku mzee.
Unamaanisha amepotea?
Ndiyo, mwanangu amepotea.
Kikao hiki ni cha dharura, kakitisha mtemi kulingana na changamoto zinazoikumba himaya yetu hii ya Tamba.
Je, kuna yeyote mwanahimaya alifanikiwa kuona hao watoto? Ikiwa hapana, tujadiliane kwa pamoja, tuwasaidizana vipi kuwapata watoto hao.
Unajua matukio yamezidi katika himaya hii, yenye kufurahisha ila zaidi yenye kutisha. Umeona sasa hivi amekuwa mwenda wazimu. Sasa usipobadilika na wewe atakukuta.
Sawa, ila nimekuelewa.
Mwaga Kandagila. Mwaga Kandagila. Najua kilichokukuta mzee. Oh, inaonekana huyo amekuwa msaliti mkuu. Yeye ni lazima kimya huko. Nataka kulala mkuu. Uvivu tu. Huyo anasahau mkuu.
Pendi, sikupendi, acha kunifuatilia.
Korogeni huyu. Lakini mimi nduki.
Uji wenyewe hata una sukari, afu muuzaji unalinga.
Jamani we mzee, labda utakuwa na lako jambo.
Tazama watu wote hawa wanasifia uji mtamu wa Sara, wewe peke yako. Jiheshimu bwana.
Haina shida, nitakunywa hivi hivi hata kama huna sukari.
Mungesema ndo mimi mlevi. Mimi mlevi najinywea pombe tu.
Nyie ni vigagula tu. Mmeshindwa kuleta amani kwenye himaya hii na kuwa mnawaua watu na kuwageuza kuwa chizi. Sasa anzeni na mimi.
We ni mtoto mdogo sana, unajitema mbele yangu tena kwa kujiamini.
Ndio.
Ngoja nikuoneshe. Na bado wewe.
Sawa Mwenda, maana naisubiria siku hiyo kwa hamu, nitakapovalishwa shela na kuimbiwa wimbo wa himaya yetu ya Tamba.
Swala la mwanangu Vidasha kuolewa na Mwenda hilo halipo. Yaani haliko akilini mwangu kabisa. Tena unaweza kaondoka kaenda.
Lakini mzee Chipompa.
Lakini nini? Vidasha mwanangu. Vidasha mwanangu. Huyu ndio mwanaume anayekupotezea muda mpaka unachelewa kurudi nyumbani. Ina maana sasa hivi umeshaota mbawa, kila anachokiongea mimi wewe uko
Tamba huyu.
Tamba huyu mwenyewe.
Mpaka sasa, hadi sasa unaonekana wewe.
Walidiwa tamba tamba wi tamba tamba.
Zawadi, nikome. Hivi mimi jamani ni wakuolewa na mlevi anayeshindia chang'aa na vimpumu imayani kweli?
Mnachokifurahia kama yakija kuja kutokea.
Ka.